Ethan, nimekuambia tukae hapa tuweze kuongea kwa sababu kuna kitu nilitaka nikwambie. Kwa kweli sijawahi kukuambia. Ethan, kama unavyoniona mimi sio mtoto halali wa Mangre. Niliadaptiwa.
Ndiyo maana, kwa sababu taarifa nilizopatiwa haziendani na wewe kabisa. Niliambiwa mtoto wa Mangre ni mtu anayependa starehe, anapenda kutoka na watu wazima, anapenda mambo makubwa wakati uwezo hana, anapenda vitu vingi vya thamani, luxurious things, lakini pia hawezi kuviafford kununua. Kwa hiyo anatumia sugar daddies waweze kumpatia hivyo vitu. Lakini wewe na huyo mtoto niliyepewa sifa zake haziendani kabisa. Ilikuwaje ukaja ukaolewa na mimi?
Mangre alinilazimisha Ethan. Mtoto wake alichukua mwanaume wangu ambaye mimi nilimpenda yule mwanaume tokea tukiwa chuoni. Tulikuwa tumepanga mambo mengi juu yetu. Lakini hebu tizama. Mangre aliamua kuniambia mimi niolewe ili kuna shida ambayo nilikuwa nayo ya mama ambaye alinilea nikiwa pale nyumbani kwa Mangre, alikuwa anaumwa, ambaye kwa sasa hivi huyo mama wamemteka, sijui ni nani ambaye amemteka. Basi Mangre akaniambia iwapo nikijitolea kuolewa badala ya mwanae basi atanipatia hizo pesa, lakini amekataa katu katu kunipatia pesa yangu.
Sasa naelewa, ndio maana mtoto wake alikutukana yale matusi ulipokuwa pale mgahawani. Emily, kwa nini kuniambia haya kabla? Inabidi niweze kuonana na huyu Mangre. Alimwambia mama yangu kwamba kutokana na jinsi ambavyo mama yangu alivyomsaidia kwamba atanipatia mtoto wake ili niweze kumuoa, lakini nashukuru Mungu hata sikuoa huyo mtoto wake, kwa sababu tabia ambazo nilizozisikia nisingeweza kuishi naye. Ni lazima ingekuwa ndoa yenye mizozo mingi sana.
Hivi mama, una uhakika kweli Emily anaweza kumwambia Ethan kuhusiana na ndoa kwamba nilikuwa niolewe mimi? Lakini mimi simtaki Ethan. Mimi simtaki kabisa. Mwanaume fukara. Mimi ningempeleka wapi na umaskini wake? Mama, hakuna kitu chochote ambacho kitakachobadilika. Hata kama ukiamua kusema kwamba unaogopa Ethan kuweza kujua. Tayari imeshatokea. Emily ndio ambaye aliolewa na Ethan. Wanafanana. Sasa sijui namna gani unaogopa hapa. Kuna kitu gani kiko nyuma ya hii?
Yaani jambo usilolijua mwanangu ni kwamba mimi nilimwahidi mama yake na Ethan. Alikuwa ni tajiri sana, lakini zile mali ambazo alizonipatia zilikuwa ni kwa sababu pia ya kumsaidia Ethan. Sikuweza kumsaidia kabisa hata katika masomo yake, lakini yule ambaye alimchukua kama aweze kumlea aliweza kumsaidia kwa sababu na yeye alikuwa na pesa kidogo. Mimi pesa niliziingiza katika mradi na huo mradi haukwenda vizuri, na kidogo baba yako alizizungusha, ndo maana mpaka leo tuna hivi ambavyo tuko navyo.
Sasa mama, wewe unachosikitika kitu gani? Kwanza huyo mtu mwenyewe wa kufa alishakufa. Sasa mama yangu unawaza nini? Si uachane na hayo mawazo. Unajua mawazo mengine unajitakia tu wewe mwenyewe. Tayari vitu vilishatokea. Hakukwenda vizuri. Sasa una wasiwasi gani? Kama ni Ethan alipata mke wa kuendana naye, ilikuwa kwani ni lazima anioe mimi? Eh? Kama ni mali zao walikupa kitambo, kitambo kirefu. Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Mamake Ethan hayuko hapa kuja kurudisha mali zake. Kwa hiyo wewe endelea tu na furaha.
Naelewa hakuna wa kunidai, lakini kinachonipa wasiwasi ni huyu binti akienda kumwambia Ethan. Atakuja hapa na hasira na atakuja baba yako atagundua kitu. Unajua sijawahi kumwambia baba yako chochote kuhusiana na haya mambo. Huwa sipendi kumshirikisha katika masuala ambayo yananihusu mimi na wewe. Grace, wewe utajua cha kumwambia baba yako ikiwa moto ukitokea, kwa sababu kwa kweli atakuwa ni mtu mwenye hasira, amekosa kitu kizuri cha familia.
Nikupikie nini mpenzi? Utakula nini sasa? Sasa ukipita namna hiyo kwa hasira, mpenzi, mimi nitajua una matatizo gani kweli?
Unaweza kuniacha nikawaza hata kwa dakika moja? Hicho chakula kama unakiona cha maana, unaweza kupika na kula wewe Hadija. Sitaki mwanamke yoyote katika chumba changu. Nimegundua nyinyi wanawake ni sumu, tena watu wenye sumu kali ambao mnaweza mkamharibia mtu maisha kwa dakika moja tu. Namna ambavyo nilivyokuwa naishi na nyinyi, naona sasa mnataka kunipanda kichwani. Sasa nikwambie kitu Hadija, hata wewe naona ubebe nguo zako huku uondoke.
Hivi ni vitimbi vya aina gani jamani? Kwani mimi nimefanya nini? Hata kama umekuja na hasira kazini kwako, lakini kumbuka mimi ni binadamu. Unaweza kuniongelesha vizuri, tena vizuri tu, bila hata kuweza kutumia lugha yoyote ambayo ni mbaya. Mimi nimekufanya nini? Nimekuwa mke mwema kwako na nimejitahidi kukutunza vile nilivyojaliwa. Sasa kwa nini unanijibu hivyo? Unafikiri ni kitu kizuri hiki kweli? Mimi ninavyojituma, upendo ninaokuonyesha, unanilipa kwa maropoko kwa sababu umekuja kazini hujisikii vizuri, ama siku yako imekuwa mbaya kweli?
Wacha kuniimbia ngojera. Mimi nimeshasema kwamba sitaki mke, na wewe ulikuja nyumbani kwangu mwenyewe, sikukuita. Hakuna mahali ambapo nilikuoa nikasema sasa nataka kuishi na wewe. Sikumbuki nikifanya hivyo. Kila kitu ulikuja na kukifanya mwenyewe. Sasa unategemea mimi nifanyeje? Kiukweli mimi sitaki kukaa na mwanamke hapa kabisa, sitaki kukaa na mwanamke. Mimi naona uende nyumbani kwenu, wachana na maisha yangu. Mimi maisha yangu atajipanga mwenyewe, sio mtoto mdogo useme na tafuta mtu wa kunipeleka huku na kule.
Ama kweli leo nimeonekana kama mtu mbaya, tena mbaya sana. Hivi wewe Maki, wakati umepitia changamoto zako zote, nani aliyekuwa karibu na wewe? Nimejitolea sana kuweza kuwa na wewe, ni kama vile mimi najipendekeza. Kwanza hata wakati mwingine hata kunitafuta unitafutagi, ni mpaka mimi ninyanyue simu yangu na kukutafuta, na nikinyamaza basi ndo siku imepita. Mapenzi gani hayo? Ni bora niachane na haya mambo. Kila wakati mimi ni kuumia tu na kuanza kuwaza mwenzangu anafikiria kitu gani. Kwani mimi ndo ambaye unaniona kama ni mbaya sana, siwezi kupata mtu mwingine na kuwa na furaha?
Sasa siondoke, furaha unaisubiria kutoka kwangu? Kwani umesikia hapa nazalisha miji ya furaha? Sikiliza nikwambie wewe, wewe ni mwanamke kama wanawake wengine, wapuuzi wengine. Hebu nenda zako bwana, niache mimi niweze kupumzisha ubongo. Naomi, ni mazungumzo gani hayo yasiyoweza kusubiri mpaka ukaweza kunisubirisha mimi kuweza kuanzisha kikao?
Bosi, jambo hili haliwezi kusubiri. Nimeyasikia yote kuhusiana na bosi Maki. Nimesikia ushenzi aliyotaka kumfanyia Emily na nasikia kesi iko mahakamani. Mimi niko tayari kutoa ushahidi. Kwa kweli hata mimi ipo siku bosi huyu Maki aliwahi kunifanyia vitendo vya ajabu. Nilinyamaza na kuendelea kufanya kazi kwa sababu sikuwa na njia nyingine. Alikuwa ni bosi wangu. Aliniahidi kwamba aliniambia kwamba atanifukuza kazi, na ndipo aliponipatia cheo ili niweze kunyamaza. Niliamua kunyamaza huku nikiwa na uchungu mkubwa sana, lakini sasa hivi niko tayari kwenda kutoa ushahidi mbele ya mahakama.
Naomi, nilijua kwamba wewe ni mpenzi wa Maki. Nilijua umekubali kwa matakwa yako. Kama haya yote yalikuwa yanatokea kipindi mimi niko hapa, mbona hujawahi kuniambia? Mpaka umesubiri hili la Emily liweze kutokea ndipo uje unieleze. Hii sio vizuri hata kidogo. Naonekana ni kama bosi nisiyekuwa na nafanya kazi yangu vile inavyotakiwa. Eti Naomi, wakati mwingine unapopitia changamoto yoyote, kama umeshindwa huko kwenda kumpelekea mtu yoyote, wa kwanza wa kumweleza ni bosi wako ambaye ni mimi.
Nakubaliana na wewe bosi, lakini sasa nilikuwa sijapata huo muda wa kuweza kukaa na kuzungumza na wewe. Maki aliniomba sana msamaha. Nilimwonea aibu kwa sababu ya vile vitendo alivyonifanyia. Nisamee sana boss Colin, lakini kuanzia sasa hivi kitakaponipata kitu chochote, nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuja kulisema hilo. Lakini huyu Maki inabidi athibitiwe na hakuna mtu mwingine atakayemdhibiti zaidi ya sisi. Kama Emily ameanza, sisi tunamaliza. Huyu Maki ni lazima aonje joto ya jiwe huko kokote pale alipo.
Sikujua kama Maki anaweza kutumia cheo chake kwa upuuzi namna hii. Sikujua kama ana uwezo pia wa kucheza na ugali wake kwa kiasi hiki. Nilijua ni mtu ambaye anatambua na kuelewa ni nini ambacho anachotakiwa kukifanya, lakini naona alienda zaidi ya kile alichotakiwa kukifanya. Hii ni ajabu sana. Inawezekanaje mtu akafanya vitu kama hivyo? Kwa kweli amenikosea sana, kwa sababu nilimwamini, kumbe niliamini mtu ambaye alikuwa sio sahihi kabisa.
Hakuwa sahihi kabisa bosi, lakini sasa limeshatokea, ni bora umejua. Mgeni karibu, karibu sana.
Asante. Naomba niitie Mangre, mwambie nina mazungumzo na yeye hapa nje sasa hivi.
Sawa, lakini hata basi ungeingia ndani uweze kukaa pale uweze kumsubiria.
Hapana, hapa hapa tu panatosha. We niitie, mwambie kuna mgeni wake Ana haraka sana, ana mazungumzo na yeye.
Sawa,